Meya wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob anashikiliwa katika kituo cha polisi cha Mbei Louis Kimara jijini Dar es Salaam akituhumiwa kukiuka sheria za kazi kwa kufanya kikao cha chama ndani ya ofisi za halmashauri na kukagua miradi ya maendeleo bila kibali cha halmashauri ya wilaya ya Ubungo. Mkuu wa wilaya ya Ubungo Kisare Makori ameiambia Azam TV katika mahojiano maalum kuhusu kukamatwa kwa meya huyo wa manispaa ya Ubungo.
Wamefika kwenye ofisi zetu za wilaya kwa maelezo kwamba ni wageni wa meya. Kwa hiyo wakaenda ofisini kwa meya, sielewi walizungumza kitu gani, lakini baada ya kutoka kwenye ofisi za meya wakaenda kwenye ukumbi wa ofisi za halmashauri ya manispaa ya Ubungo ambayo essentially ni ofisi ya serikali, wakafanya mkutano pale, wana uniformu za chama na hatukuwa na kikao chochote scheduled meeting kikanuni. Kwa hiyo baada ya kutoka kwenye ofisi za meya wameenda wamefanya mkutano, amezungumza Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye kwenye ukumbi za serikali. Upo utaratibu, chama chochote cha siasa kinapotaka, sio chama cha siasa, unapotaka kutumia kumbi zetu kwa ajili ya mkutano lazima hicho kibali kipatikane kwa mkurugenzi wa halmashauri. Sasa namba mbili, wameamua baada ya mkutano huo, na nadhani ndio ilikuwa lengo la mkutano walipokuwa wamekutana kwa meya, kwamba meya anaongozana na viongozi wa kanda ya Pwani Dar es Salaam, kwa maana ya mgawanyo walivyojistructure wao Chadema, Dar es Salaam ni Pwani, so pengine kwa hiyo wanaenda kukagua miradi ya maendeleo peke yake ambayo iko kisheria, ambayo inaweza ikafanya ukaguzi wa miradi wakati wowote, siku yoyote, kadri itakavyopenda, ni kamati ya fedha na uongozi. Mwenyekiti wa kamati ya fedha na uongozi ni Mheshimiwa Meya wa manispaa. Anaweza akawalika hata madiwani anapofanya ziara kama hizo za ukaguzi wa miradi, wakaambatana naye. Sasa sijajua ni sheria hipi ya nchi hii ambaye mtu anayejiita meya alikuwa anaitumia kufanya ziara ya ukaguzi wa miradi inayotekelezwa na manispaa ya Ubungo ikijumuisha viongozi wa chama cha siasa wanaojiita viongozi wa chama cha siasa kanda ya Pwani.
Kwa hiyo ni meya peke yake ndio ataendelea kushikiliwa au kuna viongozi wengine na wenyewe nao watabidi wakamatwe?
Na nimeagiza kwamba viongozi wote waliokuwa wameshiriki kwenye ile ziara, madiwani, viongozi wa kanda wakamatwe na tutawafungulia sheria kwa mujibu wa taratibu zilizopo, kwa mujibu wa sheria waliovunja, kwa sababu sheria zipo. Kwa hiyo nimeagiza wakamatwe na wenyewe leo, kesho wakamatwe,
akiwemo Hiyo kwa kufanya hivi, kuwachukulia hatua ya kuwapeleka kituo cha polisi na kuwafunga, unafikiri inaweza ikasaidia ukiukwaji wa sheria hizi?
Sumaye. Anayevunja sheria, taratibu za kukabiliana anayevunja sheria ziko wazi, ikiwa ni pamoja na kuwekwa ndani. Kwa hiyo natekeleza sheria.
Kwa upande wake, katibu wa Chadema kanda ya Pwani Kasmir Mabina amesema haikuwa sahihi kwa kiongozi huyo kukamatwa.
Hakukuwa na vurugu yoyote. Tumekwenda sisi viongozi wa chama katika manispaa ambayo tunaongoza kwa kukaribishwa na meya, hakukuwa na shida yoyote, na kwa ratiba ambayo ilikuwa imepangwa tumekwenda tumetembea na hakukuwa na vurugu yoyote. Sasa hivi tumeambiwa meya amewekwa ndani, hatujaambiwa hata shtaka lenyewe. Nimetaka nikamuone, kama mnavyoona utepe umepigwa hapo, tunaambiwa tusubiri. Kwa hiyo nipo nasubiri, maana anasema wana shughuli zao wanafanya, mimi sijui hizo shughuli zao. Kwa hiyo mimi nipo nasubiri, lakini nahitaji kumuona meya wangu nisikie kosa, maana mpaka sasa hivi sijui ameshtakiwa kwa kosa gani.